Your way shortly. And in a new twist of events, three members of parliament from Nyeri County who had earlier pended their signatures in support of the impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua have now made an about turn and jumped ship just a day before public participation on that matter. The MPs Rahab Mukami, Geoffrey Wandeto of Tetu and Njoroge Wainaina of Kieni have said they will now oppose the planned impeachment of Gachagua. They say they made the move after listening to the voices of their people.
Katika mswada ambao utakuwa katika siku ya Jumanne, nimesema mimi kama Kaguchia, mjumbe wa Mukurweini, sitaunga mkono ile mjadala ya kumwangusha na kumtoa kazi Rigathi Gachagua, our deputy president. Na nimesema ya kwamba mimi sitaondoka bungeni na sitapiga ile ya kuabstain. Mimi nitapiga kura ya no na nitaangusha ule mswada.
Na ninajua wakati wenye tuliweka zile signature kule Nairobi, watu wengi sana sana wamekuwa wakitupigia simu, lakini sisi tuliweka hizo signature kwa sababu tumekuwa tukisikia kuna maneno mingi sana our deputy president alikuwa anasemekana amefanya. Na mimi nikaona after soul searching na after kusoma hiyo kitu yote nikaona our deputy president hii ni kitu anaweza kaa chini na president wetu wajadiliane, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko sisi wote.
Our people, when we ask them, they do not see this as a priority. They think there are other priorities that we should be focusing on. And as representatives of the people, I think it behoves upon us to listen to our people and do what they have asked us. So on Tuesday, myself, as Geoffrey Wandeto, Member of Parliament for Tetu, I will be voting no